Lengo la kuja hapa hamjafuata taratibu, na tunawaomba sana kuanzia sasa hivi ujenzi huu uzuiwe mpaka taratibu zitakapokamilika.
Kuziwe kabisa kamilika.
Jana tuliwaletea barua ya stop order, lakini mkafanya kama serikali haipo. Kama we ni mhusika wa hapa, ufuate taratibu na sheria za serikali zinavyostahiki.
Sheria kiserikali. Naam,
Si vizuri pahala hapa kama majenga msikiti ikawa ofisi hatujui, na tumewastopisha, lakini maona kawaida tu.
hamjui kabisa.
No, tusivunje sheria. Upatikane utaratibu, baadaye msaada tunaopokea tunaendelea, lakini kwa mufti mnathibitisha hamjapata go ahead. Baraza la mji hamjapata uthibitisho wote kwamba mjenge. Ustazi, usiendelee na ile.
Tulikosea kwa kweli, kwa sababu moja, tulimtuma mtu ambaye katika yetu sisi ambaye tusimame ni Dr. Abdallah ambaye ni Afande Abdallah pale Dr. Tukamtuma sisi afike kwa mufti, afike baraza la mji pamoja na kwa sheha. Lakini haya mambo tukamwachia, lakini sisi tulikuwa tuna kipindi hicho tunamfadhili wa haraka wa kutusaidia haraka. Haraka harakisheni, harakisheni mambo, tafuteni kiwanja haraka haraka, tujitoa nini. Kweli tulikuwa tutafanya haraka hiyo kwa ajili hiyo. Lakini matokeo yake yalitokezea kwamba ile fadhili kweli ikatokezea, walitaka haraka zaidi, sisi ule haraka wao hatukuwa na uwezo kipindi kile kununua kiwanja, itabidi ile misikiti kwamba itapelekwa Gine. Sasa tukajiridhisha na pia kwa mufti kule, kumbe pia naye akaenda kuzungumza kiurafiki hivyo hivyo, hakwenda kiofficial.